Tarehe 24 Agosti 2024 hadi tarehe 2 Septemba 2024, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ilifanya operation katika eneo la Luguruni Mbezi, wilaya ya Ubungo na Magomeni, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam na kukamata dawa za kulevya aina ya skanka vifurushi 1350 vyenye uzito wa kilogramu 1815 zikiwahusisha watuhumiwa watano. Dawa hizo zilikuwa zimehifadhiwa ndani ya nyumba zikiwa kwenye pakiti zilizofungwa katika vifurushi kwa kuzungushiwa karatasi ya nylon angavu, huku vikiwa na majina ya wauzaji wengine waliokuwa wanapelekewa dawa hizo za kulevya. Watuhumiwa watano waliokamatwa kuhusiana na dawa hizo wanatambulika kwa majina ya Richard Henry Mwanri mwenye umri wa miaka 47 ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Mbezi Makonde, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, na Felista Henry Mwanri mwenye umri wa miaka 70, mkulima na mkazi wa Luguruni Mbezi, wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam, ambaye ni mmiliki wa nyumba zilipokutwa dawa hizo za kulevya. Watuhumiwa wengine ni Athumani Koja Mohamedi mwenye umri wa miaka 58, mfanyabiashara na mkazi wa Tanga, Omari Chande Mohamedi mwenye umri wa miaka 32, dereva bajaji na mkazi wa Buza jijini Dar es Salaam, na Juma Abdalla Chapa mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Kiwalani jijini Dar es Salaam. Aidha, katika operesheni hiyo gari ya aina ya Mitsubishi Pajero yenye namba za usajili T551 CAB na bajaji yenye namba za usajili MC 844 CZV vilikamatwa. Mtuhumiwa Richard Mwanri ni mhalifu ambaye amekuwa akipokea dawa za kulevya kutoka nchi mbalimbali na kuziingiza nchini kwa usafiri wa magari zikiwa zimefichwa kwa kuchanganywa na bidhaa nyingine kisha kusambazwa kwa wauzaji wengine katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Huyu mfanyabiashara Mwanri huyu yeye ni mfanyabiashara wa jumla wa dawa za kulevya. Yeye ndo anaagiza hizi dawa za kulevya kutoka nchi za nje na kuziingiza ndani ya nchi kwa kutumia magari, na kisha yeye ndo anawauzia wafanyabiashara wengine wadogo wadogo ambao wanasambaza katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini pia tutoe wito kwa wale wamiliki wa nyumba ambao wanapokea mizigo inayohifadhiwa kwenye nyumba zao bila wao kuwa na uelewa kuhusiana na aina ya mizigo inayohifadhiwa kwenye nyumba zao. Mwisho wa siku hawa wahalifu, hawa wauzaji wa dawa za kulevya huenda kuhifadhi dawa za kulevya kwenye nyumba ambazo wao wenyewe hawaishi. Sasa matokeo yake unajikuta kwamba zile dawa zinapokamatwa, ina maana na wewe mwenye nyumba, unayemiliki nyumba, unakuwa ni mhalifu. Kwa hiyo tutoe wito kwa wale wote wamiliki wa nyumba wasiruhusu watu kuweza kuhifadhi vifurushi kwenye nyumba zao ambavyo hawana uelewa navyo. Lakini pia tutoe wito pia kwa watumishi wa serikali walioko mipakani, kwa sababu haiwezekani dawa nyingi kiasi hiki zinapita mipakani bila wao kuwa na uelewa nazo, bila wao kugundua, kwa sababu ni vifurushi vikubwa ambavyo vinapita mipakani na hizi dawa zinachanganywa pia na bidhaa nyingine zinazopita mipakani, na wale watumishi walioko kwenye mipaka hususan kwenye vituo vya forodha huwa wanakagua bidhaa zinazopita katika maeneo yale, zinazoingia nchini na kutoka. Kwa hiyo lazima pia wawe makini kuhusiana na hili swala, na tunaendelea kulifuatilia kwa makini ili kuweza kubaini kama kuna syndicate ya wao pia kuhusika kuhusiana na hizi dawa zinazopita mipakani. Kwa hiyo tunaomba pia wawe makini ili kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinazopita mipakani, kwa kuwa wao ndio wamepewa dhamana ya kuzikagua na kuruhusu bidhaa zozote zinazoingia ndani ya nchi au zinazotoka nje ya nchi, wawe na uhakika kwamba wanajua aina ya bidhaa zinazopita na waweze kutusaidia pia kugundua hili. Lakini pia mamlaka tupo kwenye mchakato wa kuendelea kuvunja hii mitandao mikubwa ya dawa za kulevya, kwa sababu huyu tuliyemkamata ni mfanyabiashara mkubwa, ni mfanyabiashara wa jumla ambayo hii biashara anaifanya kwa siku nyingi ya kuingiza dawa na kuweza kusambaza. Kwa hiyo tutaendelea kuvunja hii mitandao mikubwa ili kuhakikisha kwamba tunalinda jamii, tunalinda Watanzania na tunalinda afya za Watanzania wasiathiriwe na hizi dawa za kulevya. Lakini pia wale wote wafanyabiashara wanaofadhili na kufanya hizi biashara za dawa za kulevya tutaendelea kuwakamata endapo hawataacha hii biashara haramu ya dawa za kulevya. Ndugu, dawa za kulevya ni tishio kubwa kwa jamii zetu Zinatishia usalama, zinaharibu maisha ya vijana wetu, familia zetu na taifa kwa ujumla. Mfano, dawa hii aina ya skanka ni aina ya bangi ya kusindika yenye kiwango kikubwa cha kemikali yenye sumu aina ya tetrahydrocannabinol, yaani THC. Kukiwemo kwa kiambata hai cha THC kinaweza kusababisha kuharibu mfumo wa fahamu, akili na magonjwa yasiyoambukiza kama vile moyo, figo na ini.